Aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Arusha Godbless Lema amemtaka mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe apumzike kugombea nafasi ya mwenyekiti na amwachie makamu wake wa chama hicho ambaye ni Tundu Lissu awe mwenyekiti wa chama hicho. Akiongea jijini Dar es Salaam leo Januari 14 mwaka huu 2025, amesema Mwenyekiti Mbowe amekuwa kwenye chama kwa miaka 30 na amekuwa kiongozi wetu kwa miaka 21. Mwenyekiti ni ndugu yangu, ni kaka yangu, tunatokea wote Machame, lakini leo hapa nimekuja kutangaza kwamba katika uchaguzi huu unaofanyika kesho kutwa nafanya uamuzi mgumu sana. Mbowe ni kaka yangu, lakini leo nimekuja kumwomba apumzike, amwachie Lissu afanye kazi ya uwenyekiti. Mbowe apumzike. Pia aliendelea kwa kusema, na tunaposema apumzike hatumaanishi hana nguvu. Inawezekana uwezo wake wa kuongoza umefika mwisho bila yeye kujua. Kuna wakati kwenye hizi kazi unaona mivurugano, hata mimi niliona pale Arusha, hata kama mingine inachangiwa na watu wa nje, lakini niliona nikasema nikilazimisha kugombea ili nishinde itabidi nifungie watu kwenye maghala. Nikatangaza sitogombea uwenyekiti wa kanda. Akaendelea kwa kusema, ukaja uchaguzi wa kanda, niliona pia minyukano, sikugombea. Sasa nimekuja kumwambia mwenyekiti haya majibizano ya mitandaoni na minyukano, nafahamu katiba inamruhusu kuendelea, lakini kwa sasa watu wamepatikana, wanataka nafasi yake na huwezi kumtilia mashaka Lissu ambaye amekuwa makamu mwenyekiti, mnadhimu mkuu wa chama, mwanasheria mkuu wa chama na kadhalika. Usipomwamini makamu wako kumwachia chama, unataka kumwachia nani? Hayo ndiyo maneno ambayo ameweza kuyasema Godbless Lema katika mazungumzo ambayo aliyafanya na wanahabari leo Januari 14 mwaka huu 2025. Hii ni Uhondo TV na mimi ni Nuru Mangi. Endelea kuwa karibu nasi ili tukujuze mengi zaidi.